Naam, na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba mwili wa kijana wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kibugat umepolewa katika mto Kipsonoi katika eneo bunge la Buret, kaunti ya Kericho. Mwanafunzi huyo alizama kwenye daraja la mto huo uliokuwa umefurika siku 5 zilizopita alipokuwa akijaribu kuvuka. Wapiga mbizi wa kujitolea walifanikiwa kuopoa mwili wa kijana huyo. Wakazi wa eneo hilo wametoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Barabara kulikarabati daraja hilo ili kuzuia maafa zaidi. Mwili wa kijana huyo umepelekwa katika makafani ya Kapkatet huku familia ikijiandaa kwa mazishi.
Sisi tumekaa hapa for the last 3 days tukiwa tunatafuta huyu kijana. So sisi tunaomba usaidizi kwa serikali kuu atusaidie, maana yake hiyo daraja tunasikia ya kwamba hiyo daraja hata estate ya South Kailani walitengeneza, na tunajua ya kwamba wakati hiyo barabara ilitengenezwa waliweka budget ya nini. So sisi tunaomba kwa unyenyekevu juu this is not the first time watu waingie kwa maji. Tunaomba kabisa, hatuone viongozi na sisi tuliwachagua muende mtu.